Karibu katika ibada zetu za kila asubuhi na tumuombe Mungu, halafu nitakupa maelekezo ambayo Mungu ametupa katika janga hili na changamoto hii ambayo tunayo ya kukabiliana na COVID-19. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Kwa mujibu wa Isaya 11 mstari wa 2, neno lako nasema, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ya maarifa na ya ufahamu na ya uweza na ya nguvu na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya roho yako ya maarifa. Maarifa ni roho kutoka kwa Mungu. Neno lako ni kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 17, inazungumza kwa habari ya wale vijana wanne uliwapa maarifa katika elimu na kila ujuzi, elimu na kila ujuzi. Na wale tuliojaa Roho Mtakatifu tuna uwezo wa kupata elimu na maarifa katika kila ujuzi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nje ya usomi na ujuzi wa dunia hii. Kwa muda huu Bwana, naomba ukitumie kinywa changu kubadilisha maisha ya mtu na kumsaidia kufanya maamuzi ya hekima katika jina la Yesu, amen. Niko hapa kwa dakika chache kuzungumza mambo kadhaa. Binafsi unafahamu ya kwamba mimi ni mchungaji, nachunga makanisa 7 ya ABC. Watu wote wale wananiamini, wananifuatilia na wanataka hekima yangu kuhusu changamoto ya COVID-19. Na nilishasema wazi, kwa sababu chanjo ni hiari, sio lazima. Nilishasema mapema, mimi hiari yangu ni hapana, sichanji. Hiyo ndio hiari yangu, kwa unyenyekevu tu, kwa sababu sasa tulazimishani. Tunashukuru Mungu alitutendea mema ya kwamba serikali imetupa uhuru wananchi tuchague uzima na mauti, baraka na laana, mema au mabaya. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14 na wa 19. Unachagua uchaguzi, na hii ndio fair, kwa sababu hata mbinguni kuna uchaguzi. Watu wanakwenda motoni kwa uchaguzi, watu wanakwenda mbinguni kwa uchaguzi. Watu wanaamua kulipa gharama ya kumfuata Yesu au kumkataa, wanakwenda motoni kwa hiari. Hiari ndo kila kitu, hiari ndo mpango mzima, hiari ndo mapenzi ya Mungu, uchague mwenyewe. Kwa hiyo na mimi kwa hiari yangu nimechagua kutochanjwa mimi, lakini kwa washirika wangu kila mmoja ana haki ya kuwa na hiari, kwa sababu yeye sio robot. Lakini mimi lazima msimamo wangu ujulikane, kwa sababu washirika wangu wananiamini kwenye kila kitu. Hata nikisema unaweza ukaishi bila kuumwa, wanaamini, na mimi ndo nimewafundisha afya ya kiungo, nimewafundisha namna ya kuishi mbali na mauti. Kwa hiyo wameniamini na wameshika neno la Mungu na wanaishi. Kwa hiyo na kwenye hili siwezi kunyamaza, nikinyamaza nitawaacha njia panda. Kwa hiyo lazima niseme mambo mawili matatu ya kuwasaidia washirika wangu, na sio washirika tu, hata wale ambao wanasali kwingine lakini wananiamini, ni haki yao kuwa na ufahamu kutoka kwangu. Kwa nini niache? Maana swali la kwanza nimekuwa nikikutana nalo ni kutoka kwa viongozi wengine wa kiroho na wa kidini ambao wamekuwa wakisema, mbona Marko 16 mstari wa 17 inasema mtakula vya kufisha havitawadhuru? Mbona neno la Mungu lipo linalosema kabisa hata vya kufisha havina uwezo wa kumdhuru mtu mwenye imani? Kwa nini wewe uwe na mashaka uchelewe kwa sababu tu eti waliotengeneza hawajajicommit kusema kwamba ni salama kiasi cha kusema kwamba ikitokea madhara sisi tuwajibishwe? AstraZeneca, Johnson Johnson, Pfizer, Moderna, wote na makampuni mengine yaliyobakia karibu 10. Mbona wote hawajajicommit? Hilo tu ndio linakufanya uogope. Wewe kama ni mtu wa imani unapaswa usiogope. Hata kama kuna madhara, kuna changamoto, lazima uchukue imani sawa na Marko 16:17 ya kwamba vya kufisha havitanidhuru.
Taarifa za kijeshi zilizotolewa na jeshi la nchi hiyo zimesema kwamba kutoka kwa sanamu hilo
Hilo ndio lilikuwa likitumika. Hata waliochanja wengine wanakuambia hilo ndio neno la Mungu wanasimamia. Nataka nifafanue hilo andiko kwanza.
inakushwa ama inahusishwa na mahusiano ya nguvu za ulinzi iliyoonyeshwa na sanamu hilo nyakati za usiku.
Hilo andiko halina matumizi hayo. Kuna kitu kwenye kitabu cha Timotheo, Timotheo aliandikiwa na Paulo akasema, mlitumie kwa halali neno la kweli, mlitumie kwa halali neno la kweli.
Mmoja wa maafisa Kapeti katika chuo hicho amekiambia kituo cha televisheni cha Pan America kwamba mmoja wa askari wamekumbwa na mazoezi ya kushiriki makofi na sanamu hilo baada ya kukutana na hilo nyakati za usiku akiwa anatembea.
Kuna matumizi halali ya neno na kuna matumizi haramu ya neno. Kuna upotoshaji wa neno na kuna utumiaji sahihi wa neno. Matumizi halali ya neno ni kutumia neno la Mungu kama lilivyo ndani ya muktadha wake bila kulitoa nje.
Afisa huyo amesema alipokutana na sanamu hilo hakuamini macho yake na kuliona linatembea, lakini
Wakati Yesu anazungumza na hao watu, hakuanza na mtakula vya kufisha havitawadhuru. Alizungumza kwamba ishara zitakazofuatana na hao ni hizo na hizo. Lakini kabla ya ishara alikuwa ameanzia mstari wa 15, enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Katika harakati za kuhubiri injili, ishara zitakuwepo. Mtaponya wagonjwa, mtapoza wagonjwa, mtatoa pepo, mtanena kwa lugha. Alafu katika hiyo process, endapo kutakuwa na watu wanataka kuwadhuru, kuna mtu amekupa chakula chenye sumu, kuna mtu alitaka kukufanyia hila, ukajikuta kumbe chakula alichokupakulia kilikuwa na sumu, kwa sababu nia yako ni njema, ukujua tangia hapo, sio kwamba kililetwa chenye sumu ukara ukara sifi sifi kwa sababu ya uchoyo wako na njaa yako.
Lakini omba hili nenda kafanyie kazi, omba hili nenda kafanyie kazi.
Kililetwa ukategeshewa. Maandiko yanasema akitakudhuru kwa sababu nia yako ni safi mbele za Bwana.
Hakuna mtu mwenye sauti ndogo, narudia, hakuna mtu mwenye sauti ndogo kama yule ambaye anakwenda kuwakilana kutumia pesa, kama ni pesa ama pesa, akaenda pale
Ukujiponza, dhamiri yako ni safi kwa Bwana, na huyu aliyekufanyia hiyo hila ukujua. Lakini kwa mfano unajua hiki chakula kina sumu, unawezaje kuchukua ukara ukasema sitakufa kwa sababu ya njaa dakika 5, acha tu nile, Mungu anajua kuna sumu, lakini sifi kwa imani katika jina la Yesu nakula.
lazima ataongea kwa sauti ya upole kabisa.
Huo ni ufara, yani sio upumbavu, yani uferia ndio unaitwa ufara. Huo ni ufara, sio imani, ni upumbavu, ni ushenzi. Na wewe ukijaribu kuwafundisha washirika wanyonge hivyo, wewe ni mshenzi, sio mtumishi wa Mungu. Ni mbwa unaibweka, sio mtumishi wa Mungu. Unawezaje kuambia watu wafanye majaribio na uhai wao? Una adabu. Mungu akurahani kabisa, bila kujali wewe ni askofu, ufe. Una adabu bila kujali wewe ni mchungaji. Mungu akurahani, na laana ya Bwana isiondoke kwako, iende hadi kwa watoto wako. Una adabu. Unawezaje kulipotosha neno la Mungu kwa faida zako? Angalia, kwa nini nasema hivi? Hadi mtu anasema kwamba kama hofu ni mazingira ya chanjo ilivyokaa na emergency yake, tumia neno la Mungu ya kwamba havitatudhuru. Tulia kidogo. Hadi unasema havitatudhuru, maana yake unahisi kuna madhara. Hadi usimamie hilo neno, lazima kutakuwa unahisi kuna madhara, kuna kitu unakifahamu wewe mchungaji. Unatuambia tutumie chanjo, tusimamie neno la kwamba havitatudhuru. Unajuaje vinatudhuru? Umejuaje? Umejuaje wewe mchungaji? Eh? Mimi naona kama unafahamu kitu wewe. Umeshaona kuna madhara wewe. Ndio maana unasema tutumie haitatudhuru. Umejuaje? Acha ujinga wewe. Uhai wa watu sio wa kufanyia majaribio ya maandiko. Usiwe mjinga. Na wewe unayenitazama usiwe mjinga kama mchungaji wako.
Ni kona soka ya Radio One, msikilizaji, popote pale ulipo, nikualika kwa pamoja nawe katika zile habari nyepesi nyepesi.
Yeye ni mjinga kama yeye. Usiwe mjinga pamoja naye. Maandiko yanasema kipofu na kipofu wataongozana, alafu wote wawili wataishia wapi?
Tayari zimekwisha dakika ya 7 tokea ilipotimia saa 2 kamili.
Shimoni. Usiwe kipofu wewe. Usiwe kipofu.
Mimi naitwa Mashimba, nyepesi kwelikweli katika kuzisikiliza hizi habari nyepesi nyepesi.
Lifuate lichungaji lako mpaka pale ambako litakuwa limetoka nje mpaka wa neno, liache liende.
Tunasonga mbele na mazungumzo yetu asubuhi.
Kwani mwili ni wako au ni wake? Wewe na mchungaji wako mahusiano yako si ya kiroho?
Niandikia kupitia 07593227 1.
Haya mahusiano ya kimwili ya kubembelezana hadi tiba yametoka wapi?
Mimi nitakupigia simu lakini baadaye nitakuruhusu nipige simu kupitia nambari za simu 0677030030 na 0735000502.
Yeye kama anataka kuchanja kwa kutumia andiko hilo, acha achanje, alafu akifa, basi tunabaki tunaendelea kuabudu na sisi wachungaji tuliobaki. Wewe una shida gani? Usikubali mtu akupotoshe kwa maandiko.
Tuko katika meza ya wataalam kutoka Muhimbili kwa wakubwa pale kwa ajili ya kuzungumza na wataalam wa afya katika hili ambalo linaendelea sasa hivi nchini katika maeneo mbalimbali, swala zima la chanjo ya Uviko 19.
Mpaka anakuambia haitakudhuru. Ana uhakika gani? Mbona ana wasiwasi? Ha? Mbona haitatudhuru? Mbona hilo neno haitatudhuru? Mbona hilo neno eh? Wewe ushtuki. Don't be a fool. Mungu amekupa akili uzitumie. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34 unasema tumieni akili zenu ipasavyo wala msitende dhambi.
Leo tuko katika eneo la Muhimbili, Dar es Salaam.
Tumia akili yako ipasavyo, ipasavyo kwa kiwango cha juu, to the maximum.
Bila shaka na kupata vyema kwelikweli.
Think, be logical, don't be a fool.
Baada ya kusikiliza zile habari nyepesi nyepesi, sasa nikuachie uwanja mpana kuzungumza na wataalam katika eneo hili pamoja na wale Watanzania wenzetu ambao wamekuja hapo kwa ajili ya kupata elimu ya chanjo.
Akisema askofu aliyekuwa unamwamini alikutoa kwenye dhambi, ndio unaamini kila kitu. Measure, una akili wewe. Wewe sio msukule wewe. Wewe ni mtu mwenye akili zake. Tena una Roho Mtakatifu ndani.
Karibu sana pia.
Mwalimu Roho Mtakatifu yuko ndani. Alafu unasikia maneno ya mtu bila kuyapima.
Kutoka Radio One, kituo cha
Ulishakuwa tu wewe, yani wewe akisemaga yeye unaamini kila kitu.
moja kwa moja kutokea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Hakuna mtu ambaye anapaswa akisema sentence yake ya mwisho. Hata haya ninayosema yakatae au yapime, yagundue kuna ukweli.
Nilioko hapa, lakini pia mwenyeji wangu ambaye vizuri kabisa na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa hapa kuhakikisha kipindi hiki cha siku hii leo ambapo ni saa 3:30 imekamilika Dr.
Ukiona ni ujinga, kataa. Fata ujinga wako wa kuchanja. Au fata ujanja wako wa kuchanja. Usisikilize mtu. Ndio maana mimi nakuonya, kwa sababu hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi tulio kanisani.
Huja ambaye ni mwenyeji wa hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia mwongozaji wangu na ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa hapa ni Angela Mdungu.
Watu wametumia hili andiko kuwaingiza watu huko. Sasa huo ni upande mmoja. Mwingine akaniambia, mtumishi wa Mungu, kama chanjo
Yeye anahakikisha kila kitu, yani utaratibu mzima ambavyo mambo yanaenda vizuri huku, basi yeye anahakikisha hatupati changamoto yoyote ile.
ya COVID-19 ndo inayokupa moja kati ya vigezo vya muhimu vya kusafiri kwenda nje, na kwa mujibu wa neno la Mungu imeandikwa ya kwamba
Na yeye niko naye hapa pia katika eneo hili la jengo la watoto ambalo kimsingi ndipo Naona endeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo unataka kuniambia Pastor Kabigumila wewe utahubiria Watanzania tu kwa sababu hutaki kuchoma COVID? Nikamwambia sikiliza, kabla ya COVID Injili imehubiriwa sana. Watu wameshahubiri karibu kila taifa. Yaani watu wanagawana, kuna watu wengine wanajulikana waliokwisha hubiri hadi Uarabuni, na kuna ambao hawajulikani, na kuna watu wanahubiri kimya kimya hawana hata majina. Ishu ya Injili inahubiriwa, yaani hata kama wewe unafikiri kwamba Injili itahubiriwa na Dickson peke yake dunia nzima, haiwezekani. Hata Adamu aliambiwa akajaze ulimwengu, lakini alizaa watoto watatu tu. Adamu aliambiwa yeye na mke wake wazae, wajaze ulimwengu, walizaa watoto wangapi? Watatu: Kaini, Abili na Seti. Alafu akaishi miaka 900, watoto wangapi? Watatu. Wewe unataka ujaze ulimwengu na unataka kuwashinda uliowakuta. Wewe ni una matatizo ya akili. Waliokaa miaka 900 wana watoto watatu wa kiume, wa kike hatujui ni wangapi. Wewe unataka ulitimize hilo andiko kuliko Adamu. Hongera sana Adamu wa sasa. Adamu wa tatu, maana wa pili ni Yesu. Adamu wa tatu, hongera. Wewe huoni una matatizo ya kutafsiri maandiko. Kwa hiyo alipoambiwa jaza ulimwengu, Adamu alijaza wa Tanzania. Alizaa watoto alafu wengine akaleta mbegu Tanzania, akapeleka nyingine Kenya, neno ulimwengu lina maana ya kufanya kitu sahihi kilichoko ndani ya uwezo wako. Kwa mfano mimi nikihubiri neno la Mungu kwa uaminifu katikati ya watu ninaowapata, ninaowamudu, tayari ule ni ulimwengu wangu. Ikitokea mtu mwingine Mungu akampa neema akaenda Uholanzi, akaenda Australia kuishi, akaenda kufanya nini huko, naye atakuwa amepeleka ulimwengu wake. Lakini sio hivyo. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa, na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Watu wa kila taifa. Kwa Yesu anaokoa watu wa taifa zote.
Taifa.
Hata nchi ambazo nafikiri hakuna wokovu, hata Bangladesh, hata wapi, wapo waliookoka. Wanaweza kawa wanajificha, lakini utafika muda wataacha kujificha, watasimama, wako tayari kufa. Unamuua yule leo, wale sita walioka jana wanaanza kuhubiri wakiwa wapya hivyo hivyo. Itafika ni kwa sababu itakuwa ni saa ya uamsho na mavuno ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukaniambia Kabigumila sasa inabidi ukubali ili ukahubiri Injili. Mimi nikubali majaribio. Mimi nikubali kitu ambacho kimetolewa under Emergency Use Authorization, EUA. Emergency Use Authorization, kiasi kwamba hadi FDA, Food and Drugs Authority ya Marekani, imegoma kusema kwamba tunajikomiti hiki kitu tumeiridhisha iko sawa. Amesema kwa sababu ya dharura, tumieni, lakini sisi hatuwezi kuwalinda kusema kwamba tunaamini. Hakuna chanjo hata moja ambayo FDA ya Marekani na CDC, Central Drug sijui nini nini, wamekataa komiti ujumbe wao kwamba ni salama, ni salama. Wamekataa kwa sababu wanasema imetengenezwa haraka haraka kwa ajili ya nini? Ya dharura, ili maisha yaendelee, ni dharura. Kwa hiyo inaweza ikawa njema, lakini hatuwezi kujicommit kwamba, hatuwezi kukataa kwamba madhara yapo, lakini ni dharura. Kwa hiyo hatuko tayari kusema kwamba kwa hiyo ndio maana makampuni hayasainishwi, yanayotengeneza hayasainishwi kwamba likitokea na kutokea wafanye nini, wawajibishwe. FDA imekataa, CDC imekataa, Wamarekani hao wenye akili zao wamekataa. Haya, hapa wizara haiko reliable, serikali haiko reliable 100% kukupa kinga wewe na kulinda wewe endapo utachukua chanjo. Wanachokisema ni kwamba lazima wakueleweshe faida ambazo zipo endapo utatumia chanjo, ambazo faida nazo ni za kinadharia. Mfano, ukipata unaweza ukapata, lakini haitakutesa sana mpaka kuyumbisha, sijui uhitaji mitungi ya gesi na nini. Hizo ni zinasemwa. Usahihi kwa mjibu wa yanayoendelea kwenye nchi nyingine, kirusi kinabadilika. Kikibadilika, hata kama umechanjwa unakata. Watu ambao wameshakufa, nimeona jana video, watu ambao wameshakufa UK wameshakufa watu 747, 48 waliokuwa wamechanjwa. Marekani wameshakufa karibu 7,000 waliokuwa na chanjo. Nchi gani nyingine nimeangalia, kuna video hapa nitaiweka nyuma ya hii kwa sababu naweka status ujumbe. Australia wameshakufa 210 waliokuwa na chanjo. Kuonesha kwamba alafu kumbuka hapo ni muda mfupi, hata mwaka haujaisha tangu chanjo zimeanza. Je, unafikiri miaka 3 itakuwaje? Miaka 4 itakuwaje? Miaka 5 inakuwaje? Kwa hiyo ukitumia, tumia wewe kwa uamuzi wako, kwa sababu hiari ni yako. Hakuna hiari inayoingiliwa na mchungaji yeyote. Hata mimi siingilii. Lakini mimi kwa haraka Kwa sababu ya uhalisia. Nitasubiri mpaka pale ambako itakuwa sio tena emergency use, itakuwa ni certified use, iliyohakikishwa, itakuwa ni matumizi yaliyohakikishwa kuanzia kiwandani. Wanasema hii safi, tunaweka tiki. Mamlaka ya chakula na dawa Marekani na wapi na hadi Tanzania, wote wameweka ndio, tuko tayari kuwajibishwa. Hiyo sasa leteni, kwa sababu hii haina tofauti na ndui, haina tofauti na tetekuwanga, haina tofauti na surua, haina tofauti na pepo punda. Maana kuna wengine ambao nao kwa akili zao ndogo za chekechea unakuta ni jitu ni lizima kabisa, ni mwanasiasa kabisa, eti ndio liwe libunge la sehemu fulani au ni libunge kabisa, lakini na akili ya chekechea linakwambia, kwani tangu utotoni umechanjwa chanjo ngapi? Hakuna chanjo nyingine ambayo ilikuwa ya emergency. Zote zile zilikuwa ni processed step by step mpaka wanakuja kuziruhusu, wamejiridhisha kama ni side effect ni ndogo na haiwezi kuua mtu. Lakini hii hakuna ni emergency use authorization, EUA, EUA, emergency use authorization. Don't be a fool. Your life. Na kati ya kazi ya sheria za dunia na za nchi ni kulinda uhai wa watu. Ndio maana nikiua mtu mimi, kesho natafutwa na mimi, aidha nitafungwa maisha au nitafanyaje?
Wow.
Nitanyongwa kwa kosa la kuondoa uhai wa mtu. Uhai wa mtu ni wa thamani. Nataka yeyote anayetazama hii video uogope sauti ya Mungu. Nimeapa kwa Mungu, nachokisema ni kweli na ni kweli pekee. Nimeapa mbele za aliyeziumba mbingu na nchi, nachosema ni kweli na ni kweli pekee kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo don't follow me. Usije ukanifatafata na tabia zako za kishetani. Unataka uninyamazishe, unataka unitishie, unataka yaani usithubutu, ogopa Mungu. Kwa sababu nachosema ni kweli na ni kweli pekee. Kakague, katafute madesa. Je, chanjo sio EUA, Emergency Use Authorization? Na je, zimekubaliwa na FDA? Zimekubaliwa na CDC Marekani? Je, wizara imejikomiti? Ukikuta yote hayo ni hapana, usinifate fate na tabia zako za kishetani. Umuogope Mungu, usinifate, utakufa na hakika utakufa. Kabla mimi sijafa utakuwa umekufa kama Yuda, utakuwa umekufa. I prophesy you will die before me. I prophesy with anointing upon my head. Upako unaobadilisha mashoga utakuua. Upako unaobadilisha maraya wanaojiuza kwa kunisikiliza utakuua. Upako unaotoa majambazi, mtu alikuwa ni jambazi anakuja kujisalimisha kanisani aokoke. Huu upako utakuua kabla sijafa. Jaribu kunifanya chochote. Jaribu wewe mbwa, jaribu. Jaribu. Jaribu uone. You will die before me. Kwa sababu muda umefika sasa wa kuexercise Mungu wa Elia yuko wapi? Kwa sababu mmekuwa hamna adabu. You want to push truth away by fear. Nataka kusukuma ukweli pembeni kwa hofu, kwa mashaka, kwa vitisho. You will die before I die. In the name of Jesus. Ithibitishwe mbinguni, ithibitishwe duniani ya kwamba mbwa yeyote atakayetumwa kunifuatilia afe kabla sijafa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu inayokupa pumzi ya uhai izibe mirija, hewa isiingie puani, hewa isiingie mdomoni, uanguke ghafla na usipate dawa. Maana imeandikwa, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo ataanguka ghafla na hatopata dawa. Kwa neno hili la Mungu, if you try kwa njia yoyote, you will die in the name of Jesus, na itatokea. Kwa hiyo nisikilize, acha ukweli usemwe,
Ndani ni yale ambayo hayahusishi mambo ya upasuaji.
acha ukweli usemwe. Kila nguvu ya giza nyuma ya chanjo, kila mamlaka ya giza nyuma ya chanjo, kila mipango ya mahali pa juu katika ulimwengu wa roho, ninaibatilisha kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Namna ambavyo chanjo inakwenda kutolewa
Naibatilisha kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
hii. Kwa
Naibatilisha kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Nafungua akili za watu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nafungua ufahamu wa watu katika jina la Yesu aliye hai. Na ninatamka tutavuka salama kwa nguvu za Roho wa Mungu.
Amen.
Wale wote wapendao kweli katika taifa hili wataishi, na wapendao uongo watalipa mshahara wa dhambi ambao ni nini? Mauti, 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 mauti.
Mauti.
Uzuri, usijaribu kutafuta njia ya kunyamazisha watu. Kama unalala usingizi, ogopa kufa, kwa sababu kila ukilala huwa unakuwa umekufa, huwa unakuwa umekufa. Uwe ni waziri, Ni mchungaji, ni askofu, sijui ni nani, ni polisi. Wewe kama unalala usingizi, wewe huwa unakufaga ule muda wote wa usingizi, huwa unarudishiwa uhai, kwa sababu Mungu bado ana kazi na wewe, ana ajenda na wewe. Don't try to silence people.
Inayoonyesha wazi
God will fight for us.
joto ndo anapata la hasha, hiyo sio.
God will come after you. The spirit of death will come after you.
Kimsingi ugonjwa huu na unaweza ukampata mtu
Try us and see if you win. Try us and see if you win. Try us and see if you win.
tunaona sasa hivi pia rika zote, hata watoto tunavyosikiza huko nje nyingi za hizi anuai mpya zinawapata.
Jaribu na uone kama utashinda.
Kwa hiyo vijana wanapata,
Hivi unafikiri sisi hatupendi? Hivi mimi nakaa nahubiri injili mtaani ili watu waokolewe waende mbinguni. Mtaani napigwa na jua mimi nakaa masaa 4, 6, unaniona? Kwani mimi ni mtu mgeni? Ukitaka kunifuatilia unaweza ukaenda kwenye page yangu Mwalimu Dickson Cornel Kabigumila Facebook. Nenda YouTube Pastor Dickson Cornel Kabigumila, nenda YouTube kaangalia video zangu. Mtu ambaye nimevolunteer maisha yangu namna hii, nimetoka engineering ili nikafanye kazi ya Mungu miaka 9 iliyopita. Unafikiri mimi nakuja kuongea rubbish mbele ya vyombo, mbele ya nani, mbele ya madhabahu ya Mungu? Niongee ujinga mimi? I am committed to life. Kazi yangu ni kuleta watu kwenye uzima ule usioharibika na uzima huu wa sasa pia. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima sasa, kisha wawe nao tele. Mimi siongea habari za uzima tele tu, naongea na za uzima huu. If I see anything is wrong, I must come out and speak. Mungu akubariki uliyesikia.
Tunafahamu chanjo
Chukua maamuzi kwa hiari yako kuchagua uzima au mauti.
Inatakiwa
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
hizi anuai mpya.
Chagua uzima upate kuishi wewe pamoja na watoto wako. Mungu akubariki. Asante sana.
Fahamisha na utaendelea.